Au asili unaweza kufahamu tabia au mwenendo wa kitu hicho. Hivyo tunaposema kila mti hujulikana kwa matunda yake, ni kwa sababu Mungu aliumba vitu vingi na kila kitu akakiwekea asili na tabia zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mti hujulikana kwa matunda yake. Tuna maana gani tunaposema mti hujulikana kwa matunda yake? Liko jambo la msingi tunapaswa kujifunza katika iko kipengele cha kila mti hujulikana kwa matunda yake. Amina. Nina mifano midogo. Sehemu unayoona huko mwembe, maana yake tunda litakalozaliwa ni nini? Ni embe, si ndio? Sehemu utakayoona huko mnazi, tunda litakalozaliwa ni nini? Ni nazi, si ndio? Hakuna namna yoyote ambayo sehemu ikawepo mwembe afu tukaona mwembe umezaa nazi. Hicho kitu hakiwezekani. Haleluya. Kwa sababu gani? Mungu alikiumba kila kitu kwa asili yake na kwa tabia yake. Haleluya. Kupitia asili hakuna kitu ambacho kinaweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia asili hakuna kitu ambacho kinaweza kubadilika au kuikataa asili na kwenda kinyume na asili. Ila kipo kitu kimoja ambacho kimeweza kubadilika, na hichi kitu si kingine bali ni mwanadamu. Haleluya. Mwanadamu yeye ameweza kutoka kwenye asili. Ndio maana pointi inasema kila mti hujulikana kwa matunda yake. Hakuna namna ambayo mwembe unaweza ukazaa nazi, lakini mwanadamu aliyeumbwa kwa jinsi ya mwanadamu tangu alipokosana na Mungu katika ile bustani ya Eden, haleluya, tangu alipoenda kinyume na Mungu, basi Mungu alimpa chaguo la kuzaa kile ambacho yeye atakiona kuwa ni chema. Haleluya. Kwa hiyo katika mazao yote au katika miti yote, mti uitwao mwanadamu ndio mti ambao unaweza ukazaa matunda tofauti. Jiulize kwa nini? Ni kwa sababu wakati Mungu anamwambia Adamu asiende kugusa ule mti wa matunda ambao alimwambia, ambao Biblia imechagua kwamba mti wa ujuzi wa mema na mabaya, si ndio? Lakini yeye kupitia mwanamke akaenda akalila lile tunda, si ndio? Baada ya kulila lile tunda akapata ule ufahamu ambao Mungu hakuhitaji awe nao. Haleluya. Baada ya kupata kile kitu, kile kitu ndio kilitukosanisha sisi na Mungu. Haleluya. Yamkini na sisi ilibidi tuwe ni miongoni mwa miti ambayo inazaa tunda la aina moja. Ninakupa tafakari kama uko wapi tafakari hili. Yamkini mwanadamu alikuwa amepangwa na Mungu awe ni mtu ambaye anazaa au ni mti ambao unazaa tunda la aina moja. Haleluya. Na ndivyo Mungu alikusudia. Ndio maana akamficha Adamu, akamwambia fanya vyote lakini usile ule mti wa matunda fulani. Haleluya. Alikuwa na maana gani? Popote penye katazo ambapo Mungu ameliweka lazima kuwe na kusudi, na nyuma yake lazima kutakuwa na athari kama utafanya. Haleluya. Kwa wakati Adam anafanya na kuweza kukamilisha kile kitu ambacho alikatazwa asikifanye, ndipo sasa ukazaa uharibifu ambao ukaonekana kwamba mwanadamu sasa anaweza kuzaa matunda ya aina mbalimbali. Haleluya. Lakini lengo la Mungu lilikuwa ni mwanadamu azae tunda la aina moja. Mwanadamu azae tunda la wema. Haleluya. Lakini baada ya mwanadamu kula lile tunda akajikuta anazaa tunda la ubaya. Haleluya. Kwa hiyo ndipo hapo Mungu akaweka ufahamu kwa mwanadamu. Kwa sababu baada ya kula tunda, Biblia inasema wakajikuta wako uchi. Maana yake ufahamu ulikuja. Kupitia ufahamu ndio tunahukumiwa. Haleluya. Kupitia ufahamu ndiko tatizo la uzao wa matunda tofauti tofauti kwenye mti uitwao mwanadamu ukatokea. Kwa sababu Mungu alisema, kwa kuwa nimekupa ufahamu, kwa kuwa umefanya kile ambacho mimi sikukihitaji ukifanye, basi kuanzia leo itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Akamwekea mifumo mwanadamu ambayo mwanzoni hakuwa nayo. Haleluya.
Kumbe tunajifunza Mungu alikuwa anataka mwanadamu aishi katika misingi yake na aishi akimwendesha, yani kwa namna yake yeye vile anavyojua. Haleluya. Kama vile mnazi unavyozaa wewe huoni unazaa vipi, lakini hauwezi kukosea hata siku moja ukazaa embe, si ndio? Ndivyo Mungu alikuwa na mpango wa mwanadamu kwamba utaishi katika hii bustani, lakini katika kuishi kwako vyote ambavyo vinakuzunguka ni juu yako. Mimi ndio ninajua. Haleluya. Kwa mwanadamu haupaswi kujishughulisha na mengine zaidi, nimekuweka humu ndani ulinde bustani, uniabudu mimi, hayo mengine ninayajua mimi. Lakini baada ya mwanadamu kuasi, ndipo akamwambia achague, na akamwelezea juu ya mambo mabaya yatakayompata. Lakini ndipo tukaona dhambi ikaenea kwa ukubwa ndani ya dunia. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu akapata namna ya machaguo ya matunda ambayo anaweza kuyazaa ndani yake. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mwembe ukabaki kuzaa embe, lakini mwanadamu alikuwa akizaa mema akazaa mabaya. Baada ya kuzaa mabaya, Mungu akamwambia kwamba ziko njia mbili mbele yako, njia ya uzima na njia ya mauti. Haleluya. Chagua uzima upate kuishi, si ndio? Lakini chagua mauti upate kufa. Ukichagua mauti utakufa. Haleluya. Ndivyo leo mwanadamu anavyotembea. Mwanadamu anatembea katika njia mbili, sisi tuliopo hapa, lakini hata walioko nje. Kwa nini? Mwanadamu kuna wakati anatembea katika mema, mwanadamu anatembea katika mabaya kuna wakati. Haleluya. Ndio haya matunda ambayo anayazaa mwanadamu. Sasa tupo katika upande wa kanisa. Kanisa la leo limekuwa na watu ambao wanazaa matunda ya aina tofauti tofauti. Tupo ndani ya kanisa lakini tunazaa matunda maovu. Tupo ndani ya kanisa tunazaa matunda mabaya. Na halikuwa kusudi la Mungu sisi kuzaa matunda mabaya. Kusudi la Mungu lilikuwa ni sisi kuzaa matunda yaliyo mema. Ila kwa sababu tulikosana na Mungu, ndipo Mungu akaweka njia mbili. Sasa kwa nini nimezungumza hivi? Katika kanisa, kwa watu tuliookoka, kwa watu wanaompenda Mungu, kama uko mahali hapa, unapaswa kujua yako matunda mawili ambayo yako kwa mwanadamu. Katika mti wa mwanadamu yako matunda mawili ambayo hayo mwanadamu wakati wowote anaweza kuyazaa. Haleluya. Mwanadamu muda wowote anaweza akazaa uovu, mwanadamu muda wowote anaweza akazaa mema. Lakini mwanadamu aliyetokana na Mungu, mwanadamu wa asili ya Mungu, yeye azaagi mabaya, anazaaga mema. Haleluya. Kwa hiyo sasa unapaswa kujichunguza, ni namna gani unatembea katika uzao wa mti wako. Je, mti wako unazaa nini? Mti wako unatoa matunda ya aina gani? Je, kuna mti ambao unatoa matunda mema pekee kati yetu? Hilo ni swali litabaki kwako. Tunaendelea kwenye pointi. Kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 69. Hii nitakugaia tu, wala tutasoma, lakini nitakugaia wewe andika 26 mstari wa 69. Nataka niende haraka haraka. Mathayo sura ya 26 mstari wa 69. Utaona pale katika maandiko kuna habari ya Petro. Petro wakati Yesu anaingia kwenye kipengele cha kukamatwa ili akasulubiwe, alimwambia Petro kwamba utanikana mara tatu kabla jogoo hajawika, si ndio? Lakini Petro alisemaje? Petro alikataa, akasema hapana, siwezi nikakukana. Haleluya. Siwezi nikakukana. Lakini kwa sababu Petro hakuwa amejua nyakati na hakuwa amejua kwamba mti wake unazaa matunda ya aina mbili. Haleluya. Kwa kipindi kile bado Petro mti wake ulikuwa unazaa matunda ya aina mbili. Nimekwambia ni mti mmoja ambao unazaa matunda ya aina tofauti, ni mwanadamu peke yake. Sasa wakati Petro bado hajajua kama mti wake una matunda ya aina mbili, Mwambia Bwana, mimi sitakusaliti, sitakukana. Amen. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa anajua mambo ambayo yanaendelea katika roho, kwa sababu yeye ni Mungu, akamwambia hakika utanikana. Wakati muda unafika, jogoo anawika mara tatu, si ndio? Petro anamkana. Petro anamkana Yesu mbele ya macho yake. Je, Petro alitaka kumkana Yesu? Je, Petro alisahau ile ahadi au alisahau kile ambacho aliambiwa? Hapana. Yamkini alikuwa anajua, lakini kwa sababu mti wake ulikuwa bado una matunda ya aina mbili. Haleluya. Sikia nikwambie, mti wako ukiwa na matunda ya aina mbili, I mean ukiwa na matunda ya uovu na matunda mema, bado kuna changamoto katika wokovu wako. Kwa sababu katika matunda ya uovu hofu nayo ipo. Haleluya. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema wenye hofu, wenye dhambi, wazinzi na washerati mahali pao ni kwenye ziwa la moto. Haleluya. Wenye hofu wamewekwa miongoni mwa wenye dhambi. Haleluya. Uovu ni dhambi. Kwa wakati ukiwa una tunda la uovu ndani, jua kabisa hofu itakuwepo ndani yako. Kwa sababu Petro alikuwa na tunda la uovu ndani, kipengele cha hofu kilikuwepo ndani yake. Wakati Kristo anamwambia wakati unafika, anashindwa kujizuia. Yamkini aligundua na alisikia ile sauti, lakini tayari kipengele cha hofu kiko ndani yake. Akashindwa kwenda sawa na mazingira, akamkana Yesu. Lakini ni kwa sababu gani? Mti wake ulikuwa ukizaa matunda ya aina mbili. Asili kabisa ya mwanadamu aliyetamkwa kwenye Biblia, ambayo Biblia inaniambia asili ya mwanadamu ni dhambi. Wanadamu wote wamemtenda Mungu uovu. Haleluya. Ukiwa kwenye asili kabisa ya mwanadamu aliyetenda uovu, ambaye hajakubali kumfuata Yesu vile inavyotakiwa, kwa sababu ninamaanisha wako watu ambao wamesema wanamfuata Yesu makanisani, lakini bado hatujaenda katika njia za Mungu. Kwa tatizo sio kumfuata Yesu kwa kusema kwa maneno. Kuna vitu inabidi uvionyeshe kwa vitendo, na si mbele ya watumishi na si mbele ya wenzako. Mungu ndiye anajua. Haleluya. Kwa utakaposimama kwa Mungu katika uaminifu, Mungu anajua kwamba huyu jamaa ameokoka. Kwa pale unapochukua hatua ya kuokoka mbele ya Mungu, tunda moja huwa linaondoka. Ndipo unarudi katika asili ya yule mwanadamu mwema ambaye Mungu alimuumba. Unakuja katika asili ya vitu ambavyo Mungu aliviumba, kwa sababu Mungu kila kitu alikiumba kikizaa tunda la aina moja. Hata mwanadamu aliumbwa akizaa tunda la wema. Haleluya. Kabla ya kukosana na Mungu. Kwa sababu ya ile dhambi na ule uovu, ndio maana akaja Adamu wa pili ambaye anaitwa nani jamaa? Adamu wa pili ni nani? Yesu Kristo. Akaja kulifuta lile tunda. Sasa ili ukubali kubaki na tunda la aina moja, ni lazima mwenyewe uamue na kusema kwamba sasa ninataka kuliondoa tunda la uovu, nibaki na tunda la wema. Haleluya. Haleluya. Sijui mtu mmoja ananielewa. Sasa tunaendelea. Petro wakati kitu cha ajabu ambacho kilitokea, wakati anaondoka kuna majamaa yalimuona. Baada ya kumtazama vizuri, wakasema hapana, huyu jamaa mbona hata kutembea kwake inaonekana kama yuko pamoja na Yesu. Haleluya. Haleluya. Kichwa cha somo kinasema mti hutambulika kwa nini? Kwa matunda yake. Jamaa wakakataa, wakasema huyu jamaa hata hatua zake ni Yesu. Uone tunda la uovu lilipokuwa limekuwa kubwa ndani ya Petro, akagomba. Wakamfuata mara ya pili, wakamwambia no, hata kuongea kwako mzee ni Yesu. Jamaa akapinga, yani hapo ndo akapinga kabisa, akawakataa. Akamwambia mimi simjui huyu mtu, si ndio? Lakini ninakufundisha nini? Petro alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, pamoja na kumkana, pamoja na tunda la uovu lilikuwa ndani yake. Haleluya. Lakini alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu.
Alikuwa akitembea na Yesu bega kwa bega. Haleluya. Kuna siri imejificha hapo. Wakati yuko na Yesu, iko namna ambayo Petro alikuwa anafanana na Yesu taratibu taratibu. Haleluya. Huko utukufu ambao ulikuwa unaingia taratibu taratibu kumbadilisha Petro. Haleluya. Kwa sababu mfumo wa Petro kubadilika Mungu alishaupanga. Mfumo wa wanafunzi kubadilika Mungu alishauamua, na alijua ni wakati gani ambao wao watabadilika. Haleluya. Ni wakati gani ambao tunda la uovu litatoka ndani yao na watabaki na tunda la wema. Kwa hiyo wakati Petro anatembea na Yesu, kumbe kuna vitu vilikuwa tayari vinabadilika ndani yake.
Amen.
Wakati Yesu anakamatwa, wale mashahidi walikuja kutamka uhalisia, wakamwambia Bwana, yani hata unavyotembea, hata unavyoongea ni kama Yesu. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu Petro alitembea na Yesu, tayari ile mbegu ya Yesu ilikuwa inaingia ndani taratibu taratibu. Ule mti ukaanza kujulikana kwa yale matunda ambayo yanatoka. Haleluya. Kwa sababu alitembea na Yesu, tayari ukaonekana kuna asili ya Yesu ndani ya Petro. Kwa sababu tayari Yesu alikuwa ameshaanza kutengeneza baadhi ya vitu ndani ya Petro. Haleluya. Hiyo ndio maana halisi. Vile Baba alivyo ndivyo mwana atakavyokuwa. Haleluya. Tunaendelea. Pointi inasema, kwa mfano, nazi hauwezi kuzaa mpapai kwa kuwa hii sio asili yake. Lakini pia mwembe hauwezi kuzaa mpera kwa kuwa hii sio asili yake. Hivyo tunaufahamu mnazi kwa sababu unazaa nazi. Tunautambua mpera kwa sababu unazaa mapera. Haleluya. Tunakufahamu wewe kama umeokoka kwa sababu ya matendo yako. Haleluya. Tunakufahamu wewe kama mwimbaji kwa sababu tunakuona unavyoimba na tunakusikia. Haleluya. Tunakufahamu wewe kama mhubiri kwa sababu tunaona matunda yako. Tunakufahamu wewe kama mwombaji kwa sababu tunaona matunda ya uombaji wako katika madhabahu. Yaani hauwezi ukasema wewe ni muombaji na wakati tunakuona ukifika hapa ukifika tu unakaa chini unalala. Haleluya. Kwa hiyo hata nje vile wanapotutafasiri sisi watu wa kanisani, wanatutafasiri kwa namna ya matunda. Matunda maana yake ni matendo. Haleluya. Ushuhuda. Kwa ule ushuhuda ambao tuko nao ndio wao watajua kwamba sisi ni watu wa aina gani. Haleluya. Petro hakuhitaji kujieleza. Tena alikataa kwamba mimi sio, lakini bado alimfuata wakamwambia wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Lakini leo sisi tumekuwa ni watu wa kujieleza. Ndio kitu ninakimaanisha hapa. Yaani wewe kuna wakati unajieleza. Hili ninaloliongea ni kweli kabisa. Na ushuhuda mnao. Kuna wakati unajieleza, yani hadi unajieleza lakini watu bado hawaamini kama wewe umeokoka. Haleluya. Lakini Petro hakujieleza. Yaani kuna wakati unaenda unamwambia mtu mimi nimeokoka. Anakuambia wewe umeokoka wewe. Wewe anakusema wewe umeokoka. Kila siku unakuja madhabahuni hapa. Ukisikia hiyo kauli ni lazima ujichunguze, kwa nini huyu ameniuliza kwamba wewe umeokoka? Haleluya. Kwa sababu Mungu anasema katika maandiko matakatifu kwamba popote mtakapoenda, yani wala msisumbuke kujielezea. Haleluya. Msisumbuke kujielezea. Kuna namna ambavyo Mungu anakaa ndani, vile unavyoongea tu wanakujua kama wewe ni mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Vile unavyozungumza wanakujua wewe ni mtumishi wa Mungu, na shuhuda hizi wanazo watumishi wa Mungu. Mimi siwezi kuzisema hizo shuhuda, lakini shuhuda hizi watumishi wa Mungu wanazo. Hata wewe uliyepo hapa inawezekana unazo hizo shuhuda. Kwa nini sasa tunasema mti unajulikana kwa matunda yake? Matunda ya mtu aliyeokoka yanatakiwa yaonekane, sio mtu aliyeokoka ayaseme. Haleluya.
Amina.
Yaani ukiokoka vizuri wenyewe wanakufuata. Sijakwambia uache kutangaza habari njema, no. Nimesema matunda yako yataonyesha, na matunda yako ndio yatasaidia watu kuokoka. Haleluya. Kwa sababu hata kama utatangaza habari njema leo, kesho uliyemtangazia habari njema yuko sehemu anakuona ukiwa unafanya vitu vya ajabu, huyu mtu hujampoteza. Huyu mtu hujampoteza. Hujamtukanisha Mungu wewe. Na kutafakarisha. Hujamtukanisha Mungu. Ndio maana kuna wakati tunakaa na kuangalia kwamba tumepaswa kuzaa matunda yaliyo mema. Sisi sio katika asili ya wale ambao bado wako katika nini? Katika hangaiko la dunia. Umempokea Mungu, basi jua kabisa tunda la uovu umeliondoa. Umebaki na tunda la wema. Tunda la wema limebeba mambo mengi ndani yake, ni pamoja na matendo yako kuwa matendo mema, ni pamoja na ishara na vyote ambavyo utavionyesha kwa watu wa dunia wajue kwamba wewe umeokoka. Haleluya. Kama ukiokoka vizuri, haina haja ya kuwaelezea. Kuna wakati utawapita, lakini watakufuata. Watakuuliza wewe ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mti unajulikana kwa matunda yake. Anasema mpera hauwezi kuzaa, mpera hauwezi kuzaa mpapai. Yes. Na anasema tunaufahamu mnazi kwa sababu unazaa nini? Unazaa nazi. Tunakufahamu wewe kama mlokole au tunakufahamu wewe kama mtu uliokoka kwa sababu tunakuona unakuja kanisani, si ndio? Unamwomba Mungu, unamwabudu, unamtukuza. Haleluya. Ingawa bado sijaongelea kwa matendo ya ndani. Matendo ya ndani ya roho yenyewe hutendeka katika ulimwengu wa roho, na yenyewe Mungu ndiye huyakamilisha. Haleluya.
Amina.
Ila kwa ishara zote tunakuona kwamba umeokoka. Na hichi ndio kitu ambacho unapaswa ukifuate na kukiheshimu katika maisha yako. Thamani ya wokovu wako ulioubeba ni kitu kikubwa katika maisha yako. Usisubutu siku moja kudharauliwa kwa sababu ulipotoka ni huko. Leo hii umepita katika wokovu, kesho ukarudi ukasikia mtu mmoja anasema, ah, huyu jamaa hajaokoka, hakuna kitu. Alafu anayesema hivyo ni mtu ambaye hajaokoka, mtu wa mataifa. Jua kabisa kuna tunda ambalo tayari limeshazaliwa ndani yako. Haleluya. Yamkini kuna tunda ambalo ulikuwa umeshaliondoa la uovu, lakini ukishaona kwamba ishara hizo zinarudi, jua hilo tunda linaanza kuzaliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Anza kutafakari leo. Je, maisha yako ya wokovu yamesimama vipi katika jinsi ya njia ya Mungu? Je, umebaki na tunda ambalo Mungu analihitaji au bado una matunda yote? Na ukiwa na matunda yote bado ni ngumu kufanikiwa katika jinsi ya roho. Kwa ni lazima tutafute kuenenda sawa na Mungu anavyohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea anasema, vivyo hivyo mwanadamu aliyetokana na Mungu anapaswa kuwa na matendo yanayofanana na Mungu. Ndio hii point nilikuwa naisema. Kama wewe umefanana na Mungu, kwa mfano wa Mungu umeumbwa, lakini bado umekubali kuokoka au umekubali kuwa ndani ya kanisa, ni lazima matendo yako yafanane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwaambie kitu kimoja kila siku. Hatujaokoka kuja kanisani tu hapa. Hatujaokoka kuja labda unakuja kuna shoga yako unakuja kukutana naye ndani ya kanisa. Utapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu sioni namna ambavyo naweza nikavificha kwa sababu ndivyo Mungu anahitaji. Kama umeokoka ni lazima uwe serious na Mungu. Haleluya. Kama vile ulikuwa serious darasani, kama vile ulikuwa serious katika mambo yako, kama vile ulikuwa serious katika kumtafuta yule anayekufaa, ukapiga magoti ukamwomba Mungu, ndivyo hivyo unapaswa uwe serious hata siku ya mwisho. Kwa sababu Biblia inasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayeokoka. Haleluya. Kwa hiyo safari yetu bado inaendelea. Mti huu unajulikana kwa matunda, ila mti uitao mwanadamu hauna tunda moja, una matunda mawili. Sasa tutapataje kupona? Maana yake ukikata tunda la uovu, ukizubaa linaota tena. Haleluya. Kwa ni lazima kila wakati ukae makini kujua kwamba sitakiwi kuwa na tunda la uovu ndani yangu. Na ukiona linaota ni lazima unapaswa kulikata, kuliondoa haraka sana, ili wokovu wako na mwenendo wako umpendeze Mungu, ili tuweze kudumu katika kanisa, kwa sababu hatuwezi kudumu katika kanisa pasipo kumjua Mungu. Haleluya. Tutasema uongo, tutatumia nguvu. Baba yetu yuko hapa, pastor, lakini anaposimama hapa, kama kila siku watu hatujifunzi juu ya Mungu, kama kila siku watu hatutaki kumjua Mungu, bana, kila siku tutapoteza muda. Lakini sasa muda urudi nyuma, nyakati ni nyakati za mwisho. Haleluya. Katika wote hapa tuliokaa, nani ajuae? Hakuna anayejua. Unavyoona mtumishi wa Mungu anasimama mahali hapa kusini, kwa sababu Mungu anahitaji, Mungu anakuhitaji wewe, Mungu anamhitaji mtu mmoja. Lakini ili Mungu akupate ni lazima akukute umestiki kwenye sehemu moja. Ni lazima akute mti wako umeshakubali kuwa na tunda moja ambalo ni tunda la nini? Ni tunda la wema. Kuna watu waliona kama ni vyema sana wakati Adamu anaambiwa sasa itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, mkazaliane, si mkafanya nini, mkafanya nini, mkafanya nini. Watu fulani waliona ni mema yale mambo. Lakini niwaambie, katika wema uko ubaya mkubwa. Haleluya. Mungu ni Mungu anayepiga kwa moto. Anasema yeye ni mzuri lakini yeye ni mbaya. Kwa hiyo wakati Mungu anatengeneza au kumruhusu mwanadamu kwamba nimekupa ufahamu, nimekupa uwezo wa kuchagua jema na baya. Haleluya. Jema na baya. This is trap. Huu ni mtego ambao Mungu aliweka kwa ajili ya mwanadamu. Haleluya. Alitufanya wanadamu tutumie nguvu kubwa katika, yani nguvu kubwa na jasho kubwa na damu katika kupata wokovu. Haleluya. Na ndio hichi tunachokiona leo. Wokovu sio lele mama. Kuokoka sio kawaida kawaida. Lakini kuna watu waliona kwamba hii ni njema. Hapana. Hii ilikuwa ni kosa ambalo limetuleta kwenye misingi hii yote hii, mpaka Yesu anasema kwamba ukitaka kunifuata ubebe msalaba wako. Maana ya kubeba msalaba ni kujikana, ni kutumia jasho, ni kutumia damu, ni kutumia uwezo wako na nguvu zako ili kumfuata Mungu. Haleluya. Lakini mwanzoni Mungu hakuwa na mpango huu. Mwanzoni Mungu alimweka mwanadamu katika kuzaa tunda moja, tunda jema. Ila kwa sababu sasa imeshatokea kwamba mwanadamu alijichagulia njia yake, naye akazaa tunda la uovu ndani yake, imetupasa kusimama kidete, kusimama kwa nguvu kwa ajili ya kulikataa hili tunda moja la uovu ili tuweze kufika mbinguni. Haleluya. Na kama tukilikataa vizuri tunda la uovu, ninawaambia ukweli, tutaona mabadiliko katika kanisa hili na tutakuwa ni mashuhuda katika kila sehemu, na watu watapata kuokoka kupitia sisi na kufika katika madhabahu ya Bwana, na wengi wataokolewa kupitia sisi. Haleluya. Katika Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 43. Kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 43. Kuna kitu Biblia inasema, nitakusomea kwa ufupi. Luka sura ya 6 mstari wa 43, Biblia inasema, kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala hakuna mti mbaya uzao matunda mazuri. Mstari wa 44, kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona sasa, tumejifunza juu ya mti mwema na mti wenye uovu. Lakini mbele anakuja anaelezea sasa live, anasema kwamba kuna mtu mwema na mtu mwovu. Haleluya. Mtu mwovu hutoa mambo maovu katika hazina ya kinywa chake. Haleluya. Lakini mtu mwema hutoa mambo mema. Haleluya. Anasema kile akiwazacho mtu ndani ya moyo wake ndicho kinachokuwa. Haleluya. Maana ya kuzungumza hivi ni kwamba Mungu anahitaji twende katika njia njema. Matunda yetu yawe ni matunda mema kwa sababu tumeokoka. Hauwezi ukawa umeokoka alafu nje wanakuchukulia wewe kama muuni. Haleluya. Vipengele hivyo mimi ninavijua. Kuna watu wameokoka lakini nje ni wauni. Bwana Yesu asifiwe. Sijakuzungumzia wewe. Mimi katika safari zangu za utumishi, kupita hivi kupita hivi kupita hivi, bado mimi ni kijana. Nakutana na vijana ambao wameokoka, wanajiita wameokoka, lakini ukienda katika maisha yao ya nje ni wauni. Bwana Yesu asifiwe. Na wanachukulia simple wakisema kwamba sisi ni vijana. No, wokovu hauna kijana. Haleluya. Wokovu hauna kijana. Yaani ukikubali kuokoka, maana yake unauvua ujana, unauvaa uzee katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Unauvua ujana katika roho, unauvaa uzee. Na uzee kwa maana gani? Yaani unaivua ile hali ya ujana, unaivaa hekima. Ndio maana kuna wakati kama kweli unamfuata Yesu inavyotakiwa, kama unamfuata Mungu inavyotakiwa, hekima ikiingia ndani yako, unaweza kuketishwa na wazee na wazee wakakusikiliza. Haleluya. Na bado ni kijana. Kwa hiyo wako vijana ambao wanajichukulia tu kama vijana, wana praise madhabahuni kwenye makanisa mengi sana, wataomba sana, lakini wakitoka nje maisha yao ni uhuni 90%. Na wengine nakutana nao na ninawaambiaga, ila wanachukuliaga kawaida. Ila ni kwa sababu gani? Bado hawajakubali au hawajaelewa kwamba wao wanapaswa kuzaa tunda la aina moja. Kama wamekubali kumfuata Yesu, kama wamekubali kumtumikia Bwana, ni lazima wazae tunda la aina moja. Siku ya leo kama umekubali kumtumikia Mungu, haijalishi wewe ni mtoto, haijalishi wewe ni mama, haijalishi wewe ni baba, haijalishi wewe ni msichana, haijalishi wewe ni kijana, ni lazima, ni lazima, ni lazima uishi katika misingi ya tunda la wema ambalo Mungu analihitaji uliishi. Haleluya. Kwa sababu Mungu haangalii jinsi ulivyo. Hata nisipokuambia mimi leo, hata watumishi wa Mungu wasiposema madhabahuni, huo ndio uhalisia wa Mungu. Hatujaokoka ili mtu mmoja apotee, no. Tumeokoka twende mbinguni. Tunafanya kazi za kanisa, tunatumika katika kanisa, lakini kuna kilicho bora zaidi ya kutumika. Haleluya. Sasa watu wengi wamejificha kwenye kutumika. Akijiona yeye ni mwimba kwaya, akijiona yeye anaimba praise, watu wanabubujika. No mzee, unaweza ukatumika watu wakabubujika, alafu mwisho wa siku wale waliobubujika wakaenda mbinguni, wewe ukabaki. Haleluya. Hilo linakupa tu. Unaweza ukaimba kwaya, ukacheza, ukatunzwa, Alafu yule aliyekutunza akaenda mbinguni, wewe ukabaki. Kila mti unajulikana kwa matunda yake. Kila mti unajulikana kwa matunda yake. Ili somo ni refu, lakini na imani Mungu akitujalia kibali tutalimaliza. Nenda kwenye pointi nyingine. Anasema mwanadamu wa asili ya Mungu, mwanadamu wa asili ya Mungu huishi katika mti wa matunda ya Roho. Wa asili ya Mungu huishi katika mti wa matunda ya Roho. Maana Roho huisaidia mwili katika kutenda yaliyo mema. Kwa kuwa tunahitaji Roho katika kuyakamilisha mambo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwanadamu asili, yes. Point inasema mwanadamu asili ya Mungu huishi katika mti wa matunda ya Roho. Kwa hiyo kama asili yako ni Mungu, ni lazima mti wako uwe ni mti wa matunda ya Roho. Lakini katika hayo matunda ya Roho viko vitu ambavyo viko pale, navyo tutaviorodhesha Mungu akitujalia kibali. Ila unapozungumzia matunda ya Roho, hakuna tunda la Roho ambalo ni jema. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Wagalatia kuna matunda ya mwili na matunda ya Roho, si ndio? Matunda ya mwili ndio yamejaa uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku zote nia ya mwili ni nini? Nia ya mwili ni mauti. Haleluya. Nia ya mwili ni uharibifu. Siku moja, hakuna siku moja ambayo mwili ulikuwa na nia njema. Haleluya. Lakini mwili unakamilishwa kwa wema kupitia nini? Kupitia Roho. Yaani Roho ndio inausukuma mwili kuwa na matendo mema. Kwa kila tendo linalotendwa katika mwili likiwa ni jema, basi ujue limetoka katika asili ya Roho. Haleluya. Mwili wenyewe haunaga muda. Kwa hiyo katika matunda ya Roho ndio kuna wema, ila katika matunda ya mwili ni uovu. Mambo ni mabaya. Yaani katika mwili mambo ni mabaya. Yaani katika mwili unaweza kujikuta unataka kuomba, lakini kama roho haijatengeneza connection, uombe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi amewakuta? Yaani kama mwili ukiwa una connection na roho, ufanye jambo lolote la kimungu. Kwa hiyo anasema roho ndio husaidia mwili katika kuyatenda yaliyo nini? Yaliyo mema. Kwa mtu wa asili ya Mungu ni lazima roho ndio iwe kubwa, alafu mwili upungue. Haleluya. Sasa roho inakuwaje kubwa, mwili upungue? Inakuwaje hivyo? Ni lazima tunarudi pale kwenye mti wako. Je, mti wako una matunda mangapi? Kama mti wako bado una matunda mawili, tunda la wema na tunda la uovu, bado utapata shida. Kwa cha kwanza ni lazima ujue, ujitafakari. Je, mti wako una matunda mangapi hadi sasa hivi? Yaani hichi inakupa ukitambue, hichi ndio kitu kinatukwamisha. Unatembea una matunda hayo mawili. Nimekwambia mwanadamu ndiye kiumbe pekee ambaye ana uwezo wa kuzaa matunda tofauti, matunda mema na matunda maovu. Lakini ili mwanadamu akamilishwe katika pendo la Mungu ni lazima tunda la uovu lifanyaje? Liondoke. Kwa ukiona bado kuna kitu kinakusumbua ndani, lazima ukae chini ujiulize, je, nimeshaliondoa tunda la uovu? Sawa, nimeokoka. Je, tunda la uovu nimeshaliondoa? Ambalo tunda la uovu ndio liko katika matunda ya nini? Matunda ya mwili. Kwa ukipata kuliondoa tunda la uovu, ndipo utakaposimama na kumwakilisha Mungu vile inavyotakiwa. Haleluya. Ukipata tunda jema na tunda la uovu likiondoka ndani yako. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 13, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 13. Anasema mkitaka kuishi katika mwili mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna namna ambayo mtu wa Mungu ukataka kuishi katika mwili alafu ukasema kwamba utabaki na wokovu. Hapana, ni lazima utakufa. Ila anasema mkiishi katika roho, yaani matendo ya mwili mkayafisha katika roho. Ndio nilichokuwa namaanisha kwamba matendo ya mwili yasaidiwe na roho katika kutenda. Utendaji wako uwe ni utendaji ambao unatokana na roho katika kutenda katika mwili. Haleluya. Kwa sababu wewe sio mzimu, sawa? Wewe sio jini, labda kusema uonekane. It means kama roho itakuwa inaamua, roho ndio itakayokuja kuyakamilisha matendo ya mwili. Ili matendo ya mwili yaweze kukamilika, hata kama roho itaamua, ni lazima mwili uje kukamilisha. Haleluya. Kwa ina maana lazima ukatae kupelekwa na mwili, ukubali roho ikuongoze, alafu mwili ndio uje kutenda yale yanayotaka katika roho. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu mti huu tutakapojulikana kwa matunda yetu au popote tunapoenda, tutaonyeshwa na kujulikana kwa jinsi tulivyo na matunda yetu. Haleluya. Nikitoka hapa nikipanda kwenye gari, natakiwa nitakavyokaa tu watu wajue kama mimi ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Nikiongea wajue mimi ni mtumishi. Nikitembea wajue mimi ni mtumishi. Haleluya. Hekima, nafasi ulionayo ni lazima uitambue. Haleluya. Sababu Mungu amekupa hiyo neema. Kwa ni lazima unyenyekee na kujua. Kwa sababu huwezi kujua huko wakati Mungu anaweza akaichukua hiyo nafasi. Kwa hiyo ni lazima ujue tunda la mti wako linapaswa kuwa jema. Na hapo ndipo mti wako utakapostawi na utaendelea kuzaa sawa na vile Mungu anahitaji, kama aliposema kwamba yalizaliwa 30, 60 kwa 100, ndipo utakapozaa. Lakini ukiwa na matunda ya aina mbili, maana yake hakuna kitakachotokea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atutie nguvu na kutufikisha katika hii njia ambayo anahitaji. Anasema kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili tutataka kufa, bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Kwa Biblia inajieleza kabisa kwamba kama tukiishi katika roho, tukaruhusu roho iendelee kutenda kazi, alafu baada ya hapo mwili ndio ufuate, basi hakika tutaishi. Haleluya. Tutaishi kumaanisha nini? Sio hapa tu duniani. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba kama mtafuata Mungu vile anahitaji, mtazifuata sheria za Mungu, yeye atakuwa Mungu kwenu naye mtakuwa wana kwake. Haleluya. Na anasema kwamba duniani mara 100 na mbinguni uzima wa milele. Haleluya. Kwa anaposema kwamba mkipata matendo ya Roho, mkifisha matendo ya mwili kupitia Roho mtaishi, anamaanisha kwamba duniani mtaishi, lakini mtalisi uzima wa milele, au tutalisi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Basi kupitia neno hili napenda kusema kwamba Mungu atusaidie, Mungu akusaidie wewe, Mungu anisaidie mimi, ili tuweze kufikia katika ile hatima ambayo Mungu anahitaji. Mti wetu ukazae tunda jema, tunda la uovu tulikatae. Mungu awabariki sana.
Amen. Chapia Yesu makofi tena. Barikiwe sana. Mungu aendelee kukutia mafuta mabichi. Haleluya. Utanitambuaje kama nimeokoka? Kwa kutazama matendo. Bwana asifiwe. Pointi muhimu, usijitetee, Mungu mwenyewe, usijieleze, sawa? Mfano huyu bwana harusi mtarajiwa anapolala pale, tulipoingia sasa tukusema ni wakina nani, kimya kimya. Sasa kana niambia Asubuhi akiamka yule anayehusika kufanya usafi guest hoteli au wapi, anamwambia mtumishi, za asubuhi mtumishi. Kwa nini anamuita mtumishi? Jamaa anawasha moto usiku, alafu na asubuhi anawasha moto. Bwana asifiwe. Tayari hajasema ni mtumishi, lakini jamaa anamuita mtumishi. Bwana asifiwe sana. Siku zote nasema, je, hapo unapoishi wanajua umeokoka? Wokovu ni kama moto. Huwezi kuchukua moto ukaweka kwenye begi, lazima begi litaungua, si ndio hivyo? Au huwezi ukachukua moto ukaweka mfukoni au ukaweka kitandani au kabatini, haiwezekani. Ndivyo wokovu ulivyo. Watu wanatakiwa wajue kwamba unaye Yesu. Lakini kuna watu wengi leo kabisa, mimi nishaonaga, namsalimia mtu, Bwana Yesu asifiwe, akiwa marafiki zake anaanza kumng'anya maneno, salama salama, safi tu, za leo. Bwana asifiwe. Anashinda kusema amen kwa sababu anaogopa, anasema da, akisema amina na marafiki zake wako anasema hata wewe umesemaje amen? Hey. Bwana asifiwe. Samiwaga na tabia moja, nikipita sehemu kakuona na nasimamisha gari. Halo, Bwana asifiwe fulani. Sasa kama ulikuwa kwenye viwanja vyako ndio umeshakamatwa. Bwana asifiwe sana. Muulize mwenzako umeokoka? Nishamsalimiaga mpendwa mmoja Mbeya. Kuna sehemu inaitwa Mwanjelwa mle sokoni. Bwana asifiwe. Sasa salama bwana Philip, habari? Hapo anacheka cheka, salama tu. Za leo bwana. Kumbe alikuwa na kundi lake ambalo usiku anaenda, kuna sehemu inaitwa Carnival, maarufu sana. Ni bar, watu wanapika vyakula pale wanakula, kuna ni sehemu za starehe. Kumbe ndo maeneo yake, ikifika usiku anaenda kupiga mambo. Ila mkikutana kanisani yupo ni mtumishi. Tena anakamataga wenye mapepo. Bwana asifiwe. Maisha binafsi. Mhubiri amesema usiokoke kwa watu. Yaani ukishafikia ule wokovu wa kwamba yaani unatembea unajijua kwamba mimi nimeokoka na Mungu wangu ananijua nimefanyaje? Nimeokoka, wewe ni mshindi. Haijalishi wanakuchukuliaje. Koka, yaani nafsi yako inakushuhudia. Warumi 9 anasemaje? Nasema kweli. Yaani nafsi yako ikishakushuhudia kwamba wewe umeokoka, inatosha. Hata ikitokea mtu hajakuelewa, usihangaike naye. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Halo watu wa Mungu.
Amen.
Umeokoka?
Amen.
Ni hatari sana. Tunatoka hapa leo, alafu parapanda inapigwa. Pa! Unashangaa mko njiani, mwenzako anapotea ghafla, zinabaki nguo. Unajua naye paa mbinguni hadi na nguo. Unalijua hilo? Unalijua? Huwezi ukaenda na nguo za Kariakoo wewe. Yaani ulichambua mtumba Kariakoo afu unaenda mbinguni. Ikipigwa pap, unashangaa tu. Yaani kwa mfano kama tuko hapa, utashangaa tu mchungaji amepotea lakini nguo zimebaki. Yafanya hivi. Sasa mshika kamera na mwenyewe kama anajichanganya, unamshangaa yuko na kai, yaani anajishangaa tu kamera yake ameshika, afu anaangalia vitu. Wameenda wapi watu? Bwana asifiwe sana. Naweza kusema basi nimebaki peke yangu. Siku moja nitawafundisha siku ya, yani siku hiyo itakavyokuwa. Kwa hiyo watu wa Mungu tuokoke. Maisha binafsi ya wokovu ni muhimu sana. Ni huduma chache zinazohubiri habari za wokovu. Makanisa mengi hata wahubiri wamebadilisha njia, kwa sababu ukihubiri wokovu watu hawapendi wokovu. Watu wanapenda kufarijiwa. Kwa mfano ungefika leo ukasema leo utakuwa na kisima cha baraka. Tutapita kwenye kisima, watu watajaa, wanapenda hivyo vitu. Mbinu, mimi nina mbinu, ngoja nikwambie, mimi nina mbinu nakwambia. Nikisema hili kanisa mwaka huu lijae tuongeze mara tatu naweza. Nikitumia mbinu, si shetani, sitatumia shetani, ila nitatumia mbinu ya akili ya kuleta watu. Lakini ni machukizo mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Nina uwezo wa kufanya mbinu Chanika nzima ikanijua kuhesabu sekunde.
Mimi nishawekwa darasa la mbinu nikakataa. Sijawahi kufanya mbinu. Namna ya kuvuta watu. Wote unaowaona wanatangaza visima vya baraka, kisima cha moto, tutakanyaga mapepo, tutafanyaje, tutakula biskuti ya upako, ni uongo. Lakini watu ndizo wokovu. Keki ya upako au mafuta ya upako hayawezi kukupeleka mbinguni. Kitakachokupeleka mbinguni ni hiki kinachozungumzwa. Sema amina. Sema amina. Sasa watu wengi hawapendi kuhubiriwa habari za nani? Wanapenda faraja. Wewe faraja ina mwisho. Yesu hakubembeleza mtu juu. Yesu alisema atakayetaka kunifuata na ajikane nafsi na ajitwike mzigo wake. Amemaliza, abembelezi. Kama hutaki rudi kwenu. Kwa sababu mwisho wa siku wewe unayenisikia, wewe uliyekaa hapo, mwisho wa siku hapa maisha tunayoishi ni ya muda. Sawa? Mimi waga natafakari nikiona mtu amekufa, ninayemfahamu amekufa, waga nasema da, hivi mimi siku ya kufa itakuwaje? Je, nitaenda wapi? Na kama wiki, kama siku 10 nimeota ya kumbe mtu anakufaga vile. Niliota kama roho inatoka. Unajua, yani unaona kabisa aisee, mauti ni mbaya watu wa Mungu. Sasa unakuta mtu hataki kuokoka. Yupo yeye ni mwana maombi. Huwezi kuwa mwana maombi kama hujaokoka. Maombi yako ni bure. Sawa? Ndio maana watu wengi hawajibiwi majibu yao, wanabaki kuwa watumwa wa maombi kwa sababu hawataki kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeokoka? Uliza mwenzako umeokoka? Umeokoka wewe? Yesu parapanda ikipigwa sasa hivi, uende unaweza ukaenda kwa sababu sisi tumejitakasa wakati tunaingia kanisani. Lakini ukitoka nje tu, simu moja umeshatoka kwenye uwepo. Alafu Yesu anapiga parapanda. Na mimi nishasaini mkataba wa kimbingu kwamba nitahubiri injili ya kweli, nitaambia watu habari ya kwenda mbinguni. Najua kuna watu wanahitaji hizo habari, ila kuna watu hawataki. Sasa ambao hawataki warudi kwao, wanaotaka waingie kanisani. Sawa? Tafakari leo ukifa, mauti ikikukuta unaenda wapi? Na hakuna jambo baya kufa ukaenda motoni wakati ulikuwa kanisani. Yaani bora ambaye hajawahi kanyaga kanisani, bora ungekunywa pombe ukalala kilabuni ikaeleweka, kuliko kuja hapo na unashangilia tembea tembea Yesu tembea. Mwisho wa siku nakufa na motoni unaenda. Umepoteza. Ndio maana Biblia inasema afanyaye dhambi na afanye sana. Sio ukafanya kadhambi kadogo ukasema dhambi zote ni sawa. Sawa? Halo? Anayekunywa bia glasi moja na anayekunywa kreti wote mbele za Mungu ni, anayeongea uongo mmoja na anayeongea maneno 40 ya uongo wote ni, sema amina. Bwana asifiwe. Muulize tena mwenzako umeokoka? Wewe unaitwa nani hivi? Nakusahau. Margaret. Sasa Margaret, tukishaokoka hii waga tunatoa hii. Sawa? Unatoa, unatupa. Maana hii haiwezi kukulinda hii. Sisi tulikuwa tunasoma sisi wae ekikoro ekya mbere, kikoro ekya kabiri, ta Yesu Kristo sijui Petro Munyanga, sijui nini, si ndio hivyo? Si tunasoma. Sasa hivi vyote mimi nilitupa baada ya kuokoka kwa sababu hakuna ulinzi. Kwa sababu unakuta naye mchawi amevaa hiyo hiyo. Uongo kweli? Ila hakuna mchawi anaweza akamvaa Yesu akabaki mchawi. Akimvaa Yesu uchawi umeisha. Ila wana uwezo wa kuvaa vitu wakawa wachawi. Bwana asifiwe sana. Nuru, umeokoka? Yesu ashuke leo. Unajua wenyewe watu, hey, tunatakiwa tuokoke. Mtu mmoja aliniambia, tena ni mchungaji namfahamu, na anajiita nabii, ananiambia wokovu ni wa zamani bwana, sasa hivi ni nabii. Sasa hivi hakuna wokovu wewe. Nisile watoto wakali. Anaangalia sketi tu. Nabii anaangalia sketi, macho yako kwenye sketi. Akitokea mke wa mtu mzuri akimchungulia amekwisha.
Yaani ndio kazi yake. Anasema we acha kabisa. Yaani dini za Kristo ni dini za kizungu, walitudanganya. Sasa nikamuuliza, mapepo nayo yakemee wako na unayatoa kwa jina? Anasema mimi na yani ujue kila mtu alipata elimu mbaya na aliyempa elimu mimi nawafahamu, namfahamu kwa sababu nishafika. Akasema ujue ukiwa na elimu, ukiwa na nguvu ya asili una uwezo wa kufanya chochote. Mimi na nguvu ya asili. Nabii anakula kondoo. Hiyo ni kawaida. Bwana asifiwe. Lazima tuokoke. Mwambie mwenzako kuokoka ni lazima. Ndio maana mimi ni kuna watu nawaangalia. Mwaka mmoja tuko nao sawa. Kiingia wa pili, wa tatu. Nikaona hajaokoka. Nikamfuata kimya kimya, wewe oya, rudi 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 kwenu. Kwa sababu ni kuna watu wanakuja miaka yote mitatu. Yuko GIC, akitoka anaenda Roma. No, anaanzia Roma. Roma sasa anaingia asubuhi mapema. Seti ana madhabahu hizi. Ninakuchungulia tu, ni swala la muda. Ipo siku katikati ya watu nakwambia fulani, rudi Kigamboni. Nenda ukasali Bikira Maria. Nenda. Kwa sababu huyu mtu kama huyu hawezi kusaidika hata umuombeeje, kwa sababu hakuna anayeweza kufanikiwa akiwa na madhabahu ngapi? Lazima uamue. Ndio maana Joshua alikusanya familia yake akawaambia, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, na ninyi chagueni leo mtakayemtumikia. Huwezi kutumikia. Wako watu ambao kabisa mimi naonea huruma, hawaponi, wana mateso, yuko ana madhabahu mbili. Na mwingine nilimfuata nikamwambia, sasa wewe unasali wapi? Nikamwambia mimi niko hapa na sehemu. Nikamwambia sasa kule unakosali kule unapiga kitu? Akaniambia sio muongo, kwa wiki naweza kanywa 2 3 4. Huyu anayesema anakunywa 2 3 4 ana mateso. Akamwambia aisee, kumbe unaharibu nguvu zako. Mungu atusaidie. Mwambie Yesu, nisaidie kabisa, nisimame katika mapenzi yako. Halo. Kinachotesa, ngoja nikwambie, si kwamba mchawi anayekuroga na nguvu, si kwamba mizimu ulionayo na nguvu. Shida ni kwamba huyu Yesu hajaingia vizuri kwenye. Akiingia vizuri kwenye maisha yako, mchawi anaanzia wapi watu wa Mungu? Mimi nishasema hata nisipoomba mwaka mzima ni karaha. La msingi sijatenda dhambi, mchawi hawezi kunigusa. Sawa? Maombi yanasababisha vitu vingine vitendeke, lakini mchawi hawezi kunigusa mimi hata siku moja. Hata aje anafanaje, hawezi, haniwezi. Kwa nini? Kwa sababu na Yesu. Una uwezoje una Yesu wewe? Sasa watu wa Mungu, kama mhubiri anavyosema, tutambulike huko tunakokwenda kwa matendo yetu. Yakipendeza matendo, tunawavuta na wengine. Bwana asifiwe. Mimi wakati nikiwa mshirika nilikuwa navuta wanachuo wenzangu, wanafunzi wenzangu, napeleka kanisani. Kwa nini? Walikuwa wananijua. Ngoja nikwambie jambo ambalo sio la kawaida. Bwana asifiwe. Nimesoma hapa hapa mjini, nimesoma na watoto wa mjini kabisa. Mabinti fulani wakakaa kikao, wakaunda kikundi, wakamchagua binti mmoja mzuri. Alikuwa anaitwa Neema Sila. Sijajua yuko wapi sasa. Ningempata akamhubiria habari njema. Alikuwa anaitwa mchungaji. Akasema huyu jamaa atakuwa sio mzima, ni anisi huyu. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi aisee nilikuwa nampenda Yesu aisee. Mimi nilianza kuitwa mchungaji nikiwa shule. Wakamweka yule binti karibu, binti akawa anakuja, mimi naomba unifundishe, sielewi somo fulani. Mimi nafundisha. Nafundisha. Tukawa tu marafiki wa kawaida tu kama kaka na dada. Siku moja niko namfundisha, mimi niko busy, namwambia ujue unafanya hivi na hivi. Kumbe yeye akili haiko kwenye masomo. Kasema wewe pepo uliyeko ndani yangu. Alikuwa ananichukulia kawaida, pepo likalipuka. Lilipolipuka akapiga kelele, akasema kimya. Ikanyamaza kimya. Baadaye ndo akaanza kuniambia, nisamehe mtumishi, ujue tulizidani. Akanieleza sasa wanavyosema. Niliosoma nao wote wananijua. Kijana unaweza ukaishi bila girlfriend na boyfriend mpaka ukaolewa. Inawezekana.
Bwana asifiwe. Halo, nimesoma chuo ambapo kuna uharibifu. Sijawahi tongoza mwanamke chuo. Mpaka namaliza chuo. Sijawahi tongoza mwanamke huko. Nilikuwa na marafiki zangu mabinti wananiambia, wewe mtumishi sio mzima. Unajua kweli wokovu upo, lakini chuo kuna vishawishi. Hujajawa na Yesu. Ukijawa na Yesu, mwanamke akipita hata yuko uchi, utaona tu ni kama lipaka limepita, au utaona kama limti limepita. Wala macho yako hayataanza. Bibi Ayubu anasema nilifanya agano na macho yangu nisije nikamtazama mwanamke. Ila sio vijana wale wameokoka, binti akipita anaenda mpaka anadondoka kwenye vitabu. Anadondoka chini, amemwangalia we. Hajaokoka, hakuna wokovu wa namna hiyo. Au sio unaingia kwenye simu unaanza kuperuzi, unaangalia matako, sijui ana matako makubwa, unaangalia we, unaangalia na maziwa amevua uchi, unaperuzi we, unaperuzi huyu mwembamba mrefu mweupe, unaperuzi. Umeokoka kweli? Hata Roho Mtakatifu hajakufika kwambia we umeteleza. Mungu naomba unisamehe. Unakuta kuna watu ameokoka. Lazima kanisa Mungu atusaidie. Sema unajua kuna vitu vinaendelea kwa washirika. Sio kwamba Mungu hawezi kujibu. Mungu tunaye. Wangapi wanaamini Mungu yuko mahali hapa? Sasa kama Mungu tunaye, kwa nini hatujibiwi? Kuna vitabia vidogo vidogo vinavyomfanya Mungu asitufanyie kazi. Mwingine anatendi dhambi lakini azingatii ibada. Hajampa Mungu nafasi, ni kosa kubwa. Lakini mwingine ana vitabia vidogo vidogo vinavyomsababisha Mungu akae mbali na mtu. Mimi najua kuna watu mko hapa mnasikiliza Bongo Flava, mnasikiliza taarabu, mko hapa mmeokoka. Alafu unasema si nyimbo tu, ni nyimbo tu. Ngoja utakiona cha mtema kuni. Ni nyimbo tu sawa. Umeokoka. Bwana asifiwe. Yesu atusaidie. Matendo yetu yatavuta wengine. Hapo huyo unayefanya naye kazi, huyo jirani yako akikuona unavyoishi, akakuona unavyoomba, itafika sema atasema na mimi naomba niwe kama wewe. Mimi kuna watu wengi walikuwa wananiambia natamani niwe kama mtu mwenyewe anakufuata, naomba niwe kama wewe Filipo, natamani niwe kama wewe. Kijiangalia sina kitu, lakini anatamani, kuna kitu kimemvutia. Wokovu ni mvuto. Ndio maana Biblia inasema sisi ni chumvi ya nini? Ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi ikiharibika inatupwa nje. Halo? Hatuna wokovu wa kisasa wala wa kizamani. Wokovu ni huu wa Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo lazima Mungu atusaidie na lazima tujitofautishe. Unajua ukishasikia wanasema he, unatoka kanisa gani? JC. JC kanisa gani? Ndio yale yale ya matapeli. Nadhani ndivyo watu wanasema. Hili kanisa gani? Ah, ni yale yale. Lazima ifike sehemu mtu akujue unasali wapi, akushangae unavyoishi maisha matakatifu. Unajua hakuna kukuchunga hapa hii, yani hii ni Dar es Salaam. Wokovu wa kuchunga umepitwa na wakati. Bwana asifiwe. Mimi Mbeya nilipokuwa nasali, ngoja niwape story tumalize. Siku moja alikufa katibu wa kanisa, mama mmoja alikuwa anaitwa Bupe. Sasa mimi niko chuo mwaka wa 3, kuna binti yuko mwaka wa kwanza nasali naye. Ila tulionana kama mara mbili chuo, masomo anayoyasoma ndiye anayosoma. Akaniomba madaftari nikampatia. Yeye ni mgeni Mbeya. Siku alipokufa yule mama akawa hajui sehemu msiba uko wapi. Akanipigia simu akamwambia nikukute 88 stendi twende. Tukaondoka wote mpaka msibani. Kuna kabinti kamoja kambea. Unajua wambea wakosai kanisani ila japokuwa wanasaidia. Bwana asifiwe. Ni wazuri sana. Na kuna mimi mtu ananiletea umbea na furahi. Ila siwezi kumsema, yeye anajua asante sana. Mungu. Sitamwambia asante ila moyoni nasema ubarikiwe. Bwana asifiwe. Kaniona tunatembea njiani. Wewe yule mchungaji ana mchezo. Tunatembea njiani tukafika msibani. Pale nini wakazika wakamaliza mida kama hii. Mida kama hii Mbeya bado peupe. Tukaondoka. Tukapanda wote daladala. Yeye akashuka sehemu inaitwa Mama John, mimi nikashuka Sowe. Yaani sina mpango, sijawahi kumfikiria Vyovyote. Yule binti usiku akanipa simu, binti mmoja, baba, nimemuona yule mchungaji naye, nimemuona yule mtumishi anayesoma chuo unayempaka madhabahu. Ile madhabahu ni kubwa, lakini nilikuwa napata nafasi ya kuhubiri. Nimemuona na Mary, wamekuja wote msibani, wamerudi wote, kutakuwepo na jambo katikati. Wewe fikiria mnatembea tu njiani. Bwana asifiwe sana. Umesha kesho yake asubuhi, ila usiku nimelala, nakumbuka nikaota mchungaji ananiita, ananiuliza, anasema we na Mary mna mahusiano gani? Asubuhi kama nampigia Mary, bwana sio shikamoo kaka, marhaba, nimeona mchungaji ananiita ananiuliza, huenda tumeshtakiwa. Saa 4 kuna kipindi, nikamwambia hapana, njoo ofisini. Kapanda gari. Wewe na Mary mna mahusiano gani? Nikamwambia hakuna mahusiano yoyote. Akasema kuwa makini, shetani asije akapata nafasi. Sasa Dar es Salaam wokovu wa kuchungwa upo. Mtu anaishi Mbagala utamuona wapi? Bwana asifiwe. Na mji huu ulivyo, wewe mtu unamuona wapi? Mtu anaishi Tegeta, Jumapili mnakutana kanisani, utamuona wapi? Bwana asifiwe. Hebu ngoja kuna binti mmoja sitomsema wala mtamfahamu. Ni mshirika wa hapa. Alikuwa anatoka mbali. Akija ukamkuta kanisani amevaa vizuri, huwezi ukamjua ni nani. Hebu naomba usionyeshe. Sana Pastor Gideon, ujumbe mzuri sana. Lakini na mabinti msipende mibaba. Sawa? Yaani nitoe tu mfano, sio mfano wa mabaya. Yaani kwa mfano, wakati wa sadaka, kwa mfano Mzee Saidi ni anaingia rika, ni mzee lakini hajazeeka. Ila kuna watu wanamzidi Mzee Saidi. Ni wazee. Ukiambiwa mzee ni mzee miaka 65, 70. Bwana asifiwe. Lakini unakuta binti hajaolewa, mfano kama Grace hajaolewa, lakini mawazo yake yote hayapo kwa kijana. Yeye ana target mzee. Na kwa ana target mzee, anachokihitaji ni kuna kitu anakuwa anataka. Vijana siku hizi wanasumbua, hujaona wewe wako ambao ukiwapata wasumbui na utafurahia ndoa. Sema amina. Halo? Hizo ni kauli za wapagani, sio kauli za kimungu. Wanaosumbuka wako duniani, walioko ndani ya Mungu, ndani ya Yesu, wa kwako yupo ambaye hatakusumbua. Hata kama ulikosea mwanzo, una nafasi ya kusahihisha, utapata. Sema amina. Sasa wewe binti miaka 25 unataka upate mzee wa miaka 70. Tena anaweza akaja kijana kama wewe miaka 29, 30, anaanza kumwambia, wewe ni dogo, sio size yangu. Unatafuta kesi. Takuja kukufia na utafuta. Bwana asifiwe. Yesu atusaidie. Nadanganya watu wa Mungu si hapo? Eti mzee Saidi uyaona haya mambo? Yapo. Hapo ndio maana vitoto vya siku hizi ni jeuri. Sasa mtoto kama miaka 16 anaweza akatembea na baba miaka 45. Huyu atakuheshimu. Ndio maana nataka umuone kama mama anakushusha kuanzia chini na kuleta juu. Yaani anakudharau, anakuona wewe, mimi kama nalala na baba yako wewe utaniambia nini? Yaani anakuona kadogo. Yesu atusaidie sana. Chukua sadaka yako. Simama juu. Baba Mfalme, asante kwa ajili ya neema na baraka. Tunakushukuru Baba katika jina la Yesu. Tunaachilia baraka na neema. Na waombea Baba sadaka zao ukastakabali na kuzipokea, hata ambao hawajaleta Bwana ukabariki. Ninaachilia neema na uweza na maneno haya ambayo yamenenwa katika madhabahu yako yakawe ushindi katika jina la Yesu. Wabariki, wafunike kwa damu yako takatifu. Mkono wako Kristo Yesu uwe pamoja nao katika jina la Yesu. Amen. Mungu abariki. Kebi ameondoka. Mungu abariki sana. Sasa niombe kwamba niombe tu niseme hapa kwaya zote kitaka muimbe Jumapili, na mama mwenyekiti upo na Nuru na kina nani. Kitaka muimbe Jumapili lazima muwai muhudhurie maombi saa 3. Sawa? Nimesema mapema